Tunazungumzia nini?
Leo tunazungumzia kero ya upatikanaji wa leseni za magari hizo mpya zilizotangazwa.
Leseni mpya. Watanzania, kuna badiliko kubwa linalokuja kwa madereva na usafiri, kwa sababu sasa hivi serikali ina harakati mahususi kabisa ya kuboresha leseni tunazozitumia. Hizi zamani hakuna, itakuwa na leseni za kisasa ambazo kama smart card hivi, kama za benki zinakuwa na habari yako kuhusu damu yako kundi gani, itakuwa na jina lako, unakaa wapi, namba yako ya mawasiliano ya simu, unaruhusiwa kuonyesha, yote inakuwa kwenye kadi imesaviwa.
Kama benki, namba yako na unaendesha gari aina gani?
Kwa mfano upata ajali, unajua kuongezea kama unahitaji damu ya haraka, wanajua damu gani, kundi gani, labda A au B wakupatie. Kama unahitaji unakaa wapi, watajua unakaa wapi na kadhalika ndani ya kadi. Hapo ni harakati nzuri, lakini sasa mchakato wa kufuata, watu wanasema wengine ni mgumu, madereva tuliongea nao wanasema inachukua muda mrefu mpaka uje upate dirisha na kawaida. Una hisia gani? Kuna dereva humu? Dereva?
Hamna.
Hapana. Unadhani hizi leseni zitasaidia kupunguza majali au madereva feki mtaani?
Mimi kwa mtazamo wangu naona kwamba serikali huwa inafanya juhudi na sheria, lakini sheria zetu zinakuwa hazina hukumu.
Ehe.
Inapangwa sheria vizuri, na huo mpango si mbaya, ni mzuri sana, lakini kuwe na haraka, watu wapate license, wafanye kazi.
Ni mzuri.
Utakuta vingi vimezungumzwa katika nchi hii, lakini havitekelezwi. Watu wasijazani kwenye magari, watu bado tunajaa kwenye magari. Hukumu gani inapatikana?
Kwa pamoja kwamba utakuwa na leseni mpya, bado maisha ya kawaida na uendeshaji na hatari iko pale pale.
Bado na hatari ipo pale pale, ndio nyingi, kwa sababu mtu hana wasiwasi.
Na ajali zitakuwepo pale pale.
License nimepata bwana, international hii bwana, atanibabaisha nani?
Lakini madereva wenyewe, maabiria wenyewe tunajali dereva yukoje. Wewe unapopanda daladala mama, uwaga unafikiria hata siku moja kwamba huyu kijana anaendesha ninavyomuona labda hana leseni au sio halali. Tunafikiria hivyo au tukipanda tu tunawapa maisha yetu na kukaa kwenye vyombo vya usafiri na kusema twende.
Sisi tunaona hivi tu, hatujui kama tunaingia upesi ufike ufanye shughuli zangu, lakini huwezi kujua kama nakwenda huyu dereva huyu yukoje, huwezi.
Sheria ni kuangalia ule mchakato wa zile leseni zinatolewa kwa watu wa namna gani, akili mbovu, mlevi, eh?
Kiki.
Hapo nafikiri ndio watapata msimamo wa madereva watakaoendesha gari.
Itapunguza watu kupata leseni feki, mzee wangu?
Of course watapunguza, mimi naamini hivyo.
Mzee wangu.
Kama wameshaanzisha hivyo, wameamua serikali, cha msingi utekelezaji uwepo.
Hayo ni maoni ya watu ndani ya daladala. Sasa twende mtaani tuwasikie wana lipi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Swala la kubadilisha leseni dadangu ni swala zuri, kwa sababu kwanza tunapata leseni ambayo isiyokuwa na usumbufu.
Kupunguza ajali, kupunguza leseni feki.
Sasa kwenda kuibadilisha, unaambiwa kwamba mpaka uende ukasome tena.
Umri huu ukiniambia nini nikasome miaka mitatu, wiki tatu, sidhani kama naweza nikasema kwamba ndo nimesoma kwa ajili ya kuweza kuepusha ajali, kwa sababu ajali ni kitu ambacho kiko ndani ya kichwa changu mimi. Kwa hiyo mimi na dereva mwenzangu ndio ambao tunaweza tukafanya nini? Tukaepusha ile ajali. Kama hatuwezi kutumia ile nafasi ya kuweza kuepusha ajali mimi na dereva mwenzangu, hata kama nitasoma miaka 6.
Ni kwamba naenda kujifunza tena au naenda kufanya nini sasa? Naenda kujifunza gari kule.
Na hapo hapo kuna madaraja mengi. Ina maana kama sasa hivi mimi na klasi C nayoitumia ya kwangu, lakini kwa sasa hivi nitakavyoenda kule, hiyo hiyo inaweza ikabadilika ikawa tena C, lakini ikawa daraja la chini.
Masharti yao mengi mno.
Chukuliwe leseni zikakaguliwe, lakini sio mfumo wa kubadilisha leseni. Usumbufu wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Inaweza kufikia kipindi watu tukakosa kabisa kuwa madereva kwa ajili ya mfumo huu.
Tumeyasikia maoni ya watu mtaani. Sasa mada inaendelea.
Serikali inaweza kuwa na nia nzuri, lakini bado haija concentrate aina ya watu iliyokuwa nao. Problem sasa hivi ni watu tuliokuwa nao.
Jamii.
Resources tunazo, Mungu katupa mito nini kadha wa kadha, naona inawezekana mafuta tukawa nayo, nuclear tukawa nayo, tukataka leseni nzuri, lakini itwaje human resources, hao watu sasa hivi Watanzania tumeshakuwa ni wabaya. Tuna maradhi manake katika lugha nyingine. Sasa haya serikali inaweza kuwa na nia nzuri, lakini bora pia vile vile ijue jinsi ya, unaona, maanake maadili hatuna tena.
Process ya kupata leseni inachukua wiki 3 labda au wiki. Niende nirudi TRA, nitoke nipeke cheti hichi, nije mitaani, niende hospitali nipime damu, niite. Sasa mtu anaangalia, afu kuna mtu anakuja na kuambia bwana sikiliza, mimi nigee 100,000, Kazi inakuwa fupi.
Kesho uje kuchukua hapa.
Unadhani hiyo itatokea?
Ndio.
Hiyo itakuwepo
Na ndio zaidi.
tena, ndo zaidi.
Rushwa unakuja kwa tabu.
Tatizo ni watu wenyewe. Watu wakishaharibika brother, inabidi ujue jinsi ya kupambana na wale watu.
Kwa pamoja kuleta hizi style mpya za digital nini, bado watu tafuta njia ya kuzitengeneza fake.
Kwa sababu rushwa itakuwepo.
Sasa watu kama wanaweza kutengeneza mpaka cheti cha chuo kikuu kwamba na degree, atashinda kutengeneza hiyo?
Mpaka cheti kinatengenezwa?
Wana na watu wanafanya kazi wana vyeti hivyo hivyo.
Hizo leseni mpya sio chanzo cha kupunguza ajali.
Sio chanzo. Kwa nini?
Kwa sababu leseni ni mpya sawa, zinakuja, lakini nategemea na uendeshaji wa dereva.
Unakuta mtu anaendesha mkono nje, mtu anakula mwindi. Mimi naonaga sana madereva basi wa Mbagala anakula mwindi huko anaendesha na chat. Yaani tuna ile hata madereva wenye class mtu ana chat na simu huko anaendesha. Hiyo ni tatizo pia.
Tatizo. Sema hivi mtu anafanya vile anakuwa kama yani anajiamini kwamba anaweza sana kumiliki gari. Unaona? Kwa ina maana ile tatizo kubwa sana.
Unakuta anaongea na simu ameshajisahau kabisa. Kama yuko kwenye gari, stories zinazidi kwenye simu. Anakuwa na chat muda mrefu huko anaenda kwa spidi kali. Ukuja kustuka anashangaa gari nyingine ishafika mbele. Anafunga breki ghafla, lazima atakata kona kidogo ili apate balance ya kuingia pale. Bahati mbaya utashangaa na mgonga mwenzake mbele pale.
Kwa hiyo suluhisho ni nini? Itasaidia hii au bado feki zitakuwepo, na kama feki zipo tufanyeje?
Rushwa isingekuwepo na leseni feki zisingekuwepo.
No, tushushe watu afu tukirudi tupate suluhisho.
Mada inaendelea.
Watu wameshuka na mada inaendelea. Sasa tufanye nini mzee wangu? Leseni ndio hizo zinakuja, watu wanasema kuna ugumu wa kupata. Serikali imesema hata kama kuna ugumu au vyovyote, harakati hizi lazima tubadilishe kuleta kuongeza ulinzi na kupata madereva halali. Tufanyeje?
Kuanzia madereva, matrafiki ambao ndio tumewapa dhamana kuangalia sheria za barabarani, wawe watu ambao kweli wana uaminifu na nchi yao, wana upendo. Hii inawezekana kabisa.
Mimi nasema ziletwe kwa sababu hiyo itakuwa ni mfumo mpya, na tabia wa Tanzania kwanza, mfumo mpya unapoingia wanakaa kimya kwanza, alafu wanausoma. Wakishausoma alafu ndo wanaamua sasa wao, kwa sababu watu washaharibika, lakini ule utakuwa kwa sababu ni mpya, itabidi wakae kwanza. Kwa hivyo lazima uje na kutakuwa na control. Unawezekana ukapunguza kwa kiasi fulani, utapunguza kwa sababu ni mfumo mpya. Lakini pia mimi nasema pia uongozi pia vile vile uliangalie swala hili, kwa sababu unajua problem yetu brother ni kwamba watu kutokana kama alivyosema huyu bwana, watu tulivyoharibika ni kwamba watu wengi sana wameingia katika fani si zao, hasa watendaji, kwa sababu fani tu inalipa. Penginepo mtu anaweza kuingia hata katika uandishi wa habari kama hivyo wewe, lakini kwa sababu mwandishi wa habari unalipa, lakini hasa si mwandishi wa habari, mtu anaweza kuwa traffic, lakini sisi traffic yule amesikia tu kwamba traffic bwana, mwaka wako mmoja tu bwana, no, unakuwa na misururu, lakini sio uende kawa hawa si ma traffic, uende kawa hawa wasimamizi sio wenyewe, uende kawa mawaziri sio wenyewe, uende kawa wabunge sio wenyewe. Inawezekana watu wa bunge wapo, unaona. Sasa haya ni matatizo makubwa sana katika utendaji. Upangaji, utaratibu unaweza kuwa mzuri sana, wewe uliueleza, lakini utekelezaji ukawa mgumu kweli kweli, kwa sababu watu tayari pale wana ile ni deal, ile umeleta deal.
Dili.
Kwa hivyo watakaa, tabia Tanzania watakaa kama vile luku ilivyokuja, watu wanakaa wanafikiria tu, alafu wanaambiana huko South Africa wanafanya nini. Unaona, mmoja analeta technology, wanamlipa, watu wanafanya mambo yao. Lakini kuja brother, uje kwa sababu kutakuwa na kiasi fulani cha unafuu.
Kwenye ajali na kadhalika.
Naam.